Kumekucha Afrika.
Naam, ndugu mtazamaji wa Damka na Tawala katika runinga hii ya Tawala, mahali popote pale pawapo ulipo, karibu kwenye Damka na Tawala, likiwa ni pote la kwanza ambalo ni uchambuzi wa magazeti, nikitumai kwamba wewe hapo ulipo ubuheri wa hamsa wa 20 miapa mzima tamthili ya Kigongo cha Mvule. Naam, na kualika tuweze kuandamana sako kwa bako hadi tamati ya kipindi hiki, na uweze kuchangia tu kutuma arafa ama uweze kuuliza maswali yako kupitia kwenye ujumbe mfupi. Nambari ya simu inapita hapo chini kwenye mshipi wa runinga yako. Vile vile unatupata kwenye mitandao ya jamii, na kumbuka tunakujia vile vile moja kwa moja pia kupitia kwenye Facebook. Na kumbuka tu kwamba ni mbashara, tunakuja moja kwa moja hadi sebuleni pako hapo nyumbani, na burudika na uzidi kuwa nasi. Niko na mwenzangu hapa Salma binti Athmani ambaye tunagaragaza naye kipindi hiki cha Damka na Tawala papa hapa katika runinga ya Tawala. Na kama ilivyo ada ya uchambuzi wetu, mimi ninalo gazeti la The Standard ambapo kipaumbele ni kwamba Uhuru Raila 9 point BBI court case attack, kwamba mchakato mzima wa BBI umeanza mahakamani na tunaona kwamba Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta kupitia kwa wale mawakili wao wenye tajriba na uzoefu mkubwa wameweza kufinyanga zile hoja zao kuwa katika pointi 9 ambazo wanasema ni muhimu sana, na tunaona mchakato mzima ukizidi kuendelea kwamba wanataka ule uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu uweze kubadilishwa kupitia mahakama haya ya rufaa, wakidai kwamba yale maamuzi yalikiuka katiba na yalikiuka maadili na nguvu za wananchi kama ilivyo katika sura ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyoidhinishwa mwaka 2010 ambapo mamlaka yote yamepewa wananchi. Sasa wanasema kwamba wale majaji wamejitwika mamlaka ambayo hawana na wakaweza kufanya pengine mashambulizi kwa ofisi ya rais na wakaweza kumtaja rais kama mtu binafsi na wakaweza kumshambulia yeye badala ya kujikita katika yale masuala ambayo yaliweza kupelekwa mahakamani, ikiwa ni pamoja na swala la sahihi ambazo ziliweza kukusanywa na wananchi zikapelekwa katika tume ya uchaguzi ya IEBC na kuweza kuidhinishwa kwamba hiyo ni sauti ya wananchi, kwamba wananchi wamezungumza, kwamba wananchi wamechangia. Kumbuka kuna kipengee katika katiba ya Jamhuri ya Kenya ambayo inahoji kwamba lazima wananchi wahusishwe katika kila hatua, katika kila maamuzi, inaitwa public participation. Na kwa kitengo hicho basi mawakili hawa wanahoji kwamba wananchi walihusishwa kupitia ile initiative ya kwamba waliweza kukusanya sahihi na wakakubali kwamba wao wanaunga mkono pawepo na kura ya maamuzi katika Jamhuri ya Kenya. Yapo mengi tu ambayo mawakili hawa wanazidi kudadavua katika kesi ile ambayo iliweza kutupiliwa mbali kwamba taifa la Kenya, Marais Uhuru Kenyatta ama hamna mamlaka yoyote ya kuweza kuendeleza mchakato wa kuwepo kwa kura ya maamuzi katika Jamhuri ya Kenya. Na wanazidi tu kupekua, wanasema kwamba yapo mambo tu ambayo wanahoji pengine hayakwenda vizuri. Kwa mfano swala la kwamba rais yuko juu ya sheria, kwamba katika Jamhuri ya Kenya huwa rais hawezi kushtakiwa mahakamani, rais anayehudumu labda pale anapotoka tu pengine anaweza kushtakiwa. Kwa mfano tunaona Afrika Kusini sasa hivi Jacob Zuma itabidi atumikie kifungo cha miezi 15 gerezani. Kumbuka huyu ni rais, huyu alikuwa rais wa nchi ya Afrika Kusini, na baada ya yeye kuweza kutolewa kwenye kile kiti, hivi sasa mahakama yameamua kwamba aliweza kutenda mambo ambayo yalikiuka katiba ya nchi hiyo, na hivi sasa inatakiwa aweze kutumikia kifungo cha miaka 15. Lakini katika Jamhuri ya Kenya wanasema kwamba rais ana kinga ya kikatiba kwamba iwapo anahudumu kama rais huwezi kumshtaki kama mtu binafsi. Na Wale majaji wa mahakama hii ya juu waliweza kutoa matamshi ambayo yalionekana kwamba yalimhujumu Uhuru Kenyatta kama mtu binafsi, na wakaweza kumtaja kama mtu binafsi, wala hawakutaja kama rais. Labda walikuwa wanajaribu kuhepa ile kinga ya rais, wakafikiria labda wakimtaja Uhuru Kenyatta kwamba Mr. Uhuru Kenyatta amekiuka katiba, kwamba ameanzisha mchakato wa kubadilisha katiba ya Jamhuri ya Kenya na haruhusiwi hivyo. Sasa labda waliona wakisema kwamba pengine Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, hilo neno pengine litakuwa linampa kinga Uhuru Kenyatta, wakaamua watumie. Na hivi sasa wakina Ken Ogeto wako hapa, James Orengo, Waweru Gatonye pamoja na wengine wanazidi kuendeleza mchakato kuweza kudadisi na kuhoji kwamba ilikuwa vipi mpaka hawa majaji wakafikia uamuzi huo wa kuweza hata kutupilia mbali mamlaka ya wananchi katika sura ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Kenya. Ndugu mtazamaji, hayo ndiyo yaliyo katika ukurasa wa kwanza, na tunazidi kuyachakachua, tunazidi kuyadadavua, tunakuletea jinsi yalivyo na jinsi yanavyostahili kuwa, na zidi kufuatilia. Kumbuka leo ni siku ya pili katika mahakama ya rufaa na yanakujia mbashara katika runinga zote katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wewe unaweza kukaa tu hapo ukiwa tutwe, weza kutazama na kufuatilia mchakato mzima katika Jamhuri ya Kenya kuhusiana na kesi hii ambayo imevutia wengi sana, na ni kesi inaitwa kesi babu kubwa. Naam Salma.
Kesi babu kubwa umeipa jina.
Naam.
Leo ikijulikana ni siku ya pili ya ile kesi ya rufaa ambayo iko mahakamani kwa sasa, lakini kwa kumuita, tunaona pande zote mbili, pande za mshtaki na pande za mshtakiwa, kila mtu anatoa hoja zake tofauti tofauti, lakini kwa kumuita Mr. Uhuru Kenyatta pale mahakamani ni kwamba sheria inasema unaposhtakiwa ama unapofikishwa mahakamani, huwa hata kama wewe ni kiongozi hauwezi, ule uongozi unauvua ili ukue sawa sawa, kwa sababu mahakama, idara ya mahakama ni idara huru ambayo haiegemei kuwa wewe ni kiongozi, wewe ni president, wewe ni governor, wewe ni nani. Ukifika pale wewe unakuwa Salma. Kama wewe ni women rep, ukifika pale unakuwa Salma. Kama wewe ni yani ile hadhi yako pale mahakamani huwa haitambulikani, kwa sababu ndio maana uliona wanamuita Mr. Uhuru Kenyatta, Mr.
Lakini Salma, hadhi ya rais na ofisi ya rais ni tofauti na viongozi wengine.
Naam. Naam, lakini ukishafika mahakamani wewe sio rais. Ukitoka pale mahakamani unakuwa sawa, kwa sababu pale umeshtakiwa, umekosea, umekiuka katiba hii ya nchi.
Ndio najenga hoja
Kwa sababu huwezi usiseme ati wale mahakama wale majaji ama mawakili wamekiuka ama wamesema wanakinga. Ile ndiyo sheria. Pale ukifika pale wewe.
najenga hoja katika ofisi ya rais. Kumbuka rais katika nguzo zake ni kama mnara wa Umoja wa Taifa, na inaposemekana kwamba rais amekiuka katiba ama rais pengine amekosea, na basi mahakama inatakiwa itoe maamuzi.
Naam. Naam.
Kitakachofuata ni nini? Ikiwa uamuzi wa mahakama useme kwamba sasa, kumbuka hata David Maraga amejaribu na kusema kwamba huyu rais hafai, kwa hivyo inabidi bunge limuondoe.
Ni uamuzi wa mahakama. Naam.
Unaona sasa? Sasa mbona litamka bunge limuondoe? Mbona kusema mimi kama David Maraga Chief Justice naamuru kwamba Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka, ang'atuke?
Huyo ni Chief Justice former ama ni Chief Justice mtawala anaita.
Aliyataja hata akiwa bado yuko pale.
Aha.
Aliyataja hata akiwa yuko pale na akasema anashauri kwamba Rais Uhuru Kenyatta angekuwa amebanduliwa na bunge hata jana, tangu jana, na akiwa bado anahudumu kama rais wa mahakama ya upeo.
Naam. Sheria lazima ifuate mkondo wake, ndio maana uliona kura ilifanywa ya wananchi, wananchi walipigia kura BBI moja kwa moja ikafika kwenye bunge la kitaifa, ikafika bunge la seneti na sasa ikapinduliwa, waliokosoa walikosoa, ndio maana BBI iko kwenye mahakama ya rufaa na leo ikiwa ni siku ya pili.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo mimi naungana na katiba. Asubuhi ama ni jana asubuhi, jioni ilikuwa tunasoma soma tunapitia pitia na mwenzangu pale, tukaona hicho kipengele, kwa nini wale walikuwa wanamrefer Mr. Uhuru Kenyatta instead ya Mr. Honorable President. Nikaona ni wako sahihi, kumbe hawana makosa. Hata mimi nilikuwa nasema watamuitaje Mr. Wale kwani ni Mr. Ni Mr. Athman, kwani ni babangu?
Hata wamuite Mr ama Mrs, kuna hoja ya presidential immunity.
Lakini ukifika bado ni yeye ni president. Naam, lakini ukifika pale mahakamani na wewe kama umeshtakiwa, wewe unaitwa Mr. So and so. Tukizidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, kwenye gazeti la Taifa Leo, kama ilivyo desturi, mimi huwa na gazeti hili.
Habari iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili siku hii ya leo ni kuwa Zuma agundua madaraka huisha.
Mm.
Zuma agundua madaraka huisha. Hii ni baada ya koti kuonyesha ujasiri wa kulinda katiba kwa kufunga rais wa zamani aliyedharau mahakama.
Mm.
Huyu ni Rais Jacob Zuma aliyekuwa rais, yani amehukumiwa miezi 15 gerezani kwa kukiuka katiba ya nchi ile.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ndio maana amegundua kuwa madaraka huisha baada ya kuhudumu yeye kama rais, lakini sasa mahakama imemtupa gerezani kwa kuhudumu miezi 15, samahani, ambao ule ni mwaka mmoja na miezi 3. Hayo ni ya Jacob Zuma, ambayo hapa nchini Kenya ndio hayo ambayo Nyawara na akataa. Lakini ukikosea ndio maana unapata paka kuna wakati kulikuwa na Hague, wengine walienda Hague japokuwa wana hadhi, lakini ukikosea lazima sheria ifuate mkondo wake. Haimaanishi kama wewe ni governor basi ukikosea tukuache kwa sababu unahudumu katika mamlaka ya serikali ama uko kwenye serikali. Hapana. Mahakama ni mahakama huru na ni idara huru, kwa hivyo inafaa kufata sheria. Sote tufate sheria jamani, sio wengine wazivunje. Ndio maana unapata kunao wale wanaolalamika na wanaohoji kwamba kwa nini sisi wananchi wa kawaida tunanyanyaswa, tunaambiwa kwenye mikutano tukue wa 15, kwenye harusi tukue 15, tuvae barakoa, tufanye nini, lakini katika mikutano ya hadhara, mikutano ya kisiasa utapata watu ni wengi. President atakuwa kwenye mkutano kama vile walivyoshuhudia kule Nyanza, mkutano ule wa siku ya Madaraka, watu ni wengi wamemiminika kweli kweli, na hakuna askari anayeshika mtu kwa sababu watu wamefurika kwa kukinga maambukizi ya virusi vya korona. Hakuna mtu ambaye alipelekwa mbio kwa sababu ya kuwa walikiuka hizi tutasema ni sheria za kukidhi ama kukinga virusi na uambukizaji wa virusi vya korona. Lakini sisi wengine tukifanya mkutano mdogo, ama sisi wengine, kuna wengine walikuwa wanasema walienda kwa mayatima kupeana tu chakula, lakini kuna mtu alipiga picha pale akaona wako wengi kwa sababu walikuwa kama 50. Iliposambaa mitandaoni, maafisa wa usalama wakaanza kuwafuatilia, mbona mmeenda huko nyinyi na leo mnajua sasa kuna korona? Lakini wakati wa ile mikutano mbona wengine wanakiuka na hawaangaliwi, wengine wakikiuka kidogo inakuwa ni kama inakuwa shida.
Inakuwa shida.
Kwa hivyo mimi kama mimi nitaungana na idara ya mahakama kuwa hiyo ni idara huru na sheria inafaa kufuatwa na mtu yoyote yule, awe ni nani awe ni nani, kwa sababu ukumbuke ile siku ya Nyanza ni sawa, ilikuwa ni siku ya Madaraka Day, ni siku ambayo ilikuwa ni sherehe kubwa ambayo ni ya taifa hii yetu ya Kenya na tunaitambua, inatambulika kwenye katiba iko, lakini ona madhara yake. Kwa nini tusingekaa nyumbani tukaishuhudia sherehe ile kama vile ilivyokuwa imeratibiwa pale awali? Tukae nyumbani, siku hizi ni digital, tufanye ile Zoom whatever, tuone mambo yanavyoendelea tukiwa majumbani kwetu. Sasa tukasema kwa sababu rais sasa amefanya handshake na kinara wa ODM Rais Raila Odinga, wacha tuende tukashuhudie. Tukamiminika wengi sana, sio wa kaunti zile 13 peke yake, hata wa Mombasa walienda kule ili tu kushuhudia. Lakini yaliyotokea sasa, kaunti 13 zimefungwa, korona inasambaa kweli kweli, vifo vimeshuhudiwa vingi, vinaongezeka katika upande ule kwa sababu tu ya ile siku moja ya Madaraka. Kwa hivyo huwa siku zote mimi nasema kinga ni bora kuliko tiba. Heri tujikinge tukijua kesho tutakuwa katika salama ama tutakuwa vyema kuliko kujifanyia madhara leo alafu kesho tutaingia katika mahali pabaya kama vile Nyanza ilivyotokea. Na sasa wanaolia ni wakazi wa Nyanza. Uchumi uliimarika ule muda, lakini sasa matokeo ni gani? Kwa hivyo tuendelee kujikinga na kila mmoja afate sheria. Tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, ni kuwa waziri wa Joho asukumwa jela kwa kudharau mahakama. Waziri wa Joho asukumwa jela kwa kudharau mahakama. Huyu ni Bi Mariam Mbaruk ambaye amehukumiwa kifungo pia yeye cha miezi 2 kwa kupuuza maagizo ya koti. Jaji Ogola pale jana alisema kuwa alikuwa amemwagiza Miss Mbaruk afike pale, lakini kwa kudharau koti hakufika kama ilivyoratibiwa hapo awali, na hiyo ilipelekea kuwa mahakama ikaamuru ahukumiwe miezi 2 jela. Na sasa jaji yule mwenye kesi ile aliamuru kuwa atafutwe na akamatwe wakati wowote ili aanze kuhudumia kifungo chake ambacho itakuwa atapelekwa kule Shimo la Tewa, kule ndiko kwenye Women's Prison.
Na hii pia ni moja ya wale ambao bado wanakiuka idara ya mahakama na kukiuka sheria, kwa sababu ilikuwa kitu rahisi tu, hata kama yeye ndio waziri wa fedha na mipango wa serikali ya kaunti ya Mombasa, lakini kwa sababu alikuwa amekosea mahali na idara ya mahakama ilimwagiza kufika kotini, basi alipaswa afike kwa wakati, na kama hatafika kwa wakati alipaswa kutoa udhuru, samahani, kwa sababu kama mtu una udhuru huo unasema kabla, lakini yeye akakiuka agizo lile la mahakama, na hiyo imempelekea kuhukumiwa miezi 2 jela, ijapokuwa tunajua lazima serikali ya kaunti ya Mombasa itaingilia kati na hata fungwa kwa sababu hawezi kukaa miezi hii 2, lakini kila atakayekosea hata awe nani, lazima sheria ichukue mkondo wake. Tukizidi
Sheria inampa siku 14 kukata rufaa.
Naam, naam.
Kwa hivyo bado ana uwezo wa kukata rufaa, na katika kule kukata rufaa pia kesi inaanza kusikilizwa upya na kitengo ambacho kiko ngazi ya juu kushinda kile kilichotoa yale maamuzi.
Naam.
Kwa hivyo bado ana nafasi.
Naam. Naam.
Na nikirejelea haya ambayo tunazungumzia, tumegusia tu suala la Rais Uhuru Kenyatta kuwa na kinga ya kikatiba, wanasema constitutional immunity, presidential immunity, kwamba katiba ya Jamhuri ya Kenya inampa kinga rais wa jamhuri.
Naam.
Japo katika udadavuzi wao hawa wa mawakili waliweza kuchambua mambo kadha wa kadha tu. Kwanza kuna lile la IEBC ambalo waliweza kulichakachua vizuri suala la tume ya uchaguzi nchini Kenya, kwamba je, ilikuwa na mamlaka ya kuendesha ule upekuzi wa zile sahihi, na nafikiri wale mawakili wameeleza bayana, na hata alipoteuliwa Musinga huyu ambaye ndio rais wa mahakama ya rufaa aliweza kuipa idhini tume ya uchaguzi kuendelea na kazi zake kama ilivyo katika katiba, ila tu akatoa amri kwamba masuala yanayohusiana na maandalizi ya pengine kura ya maamuzi, hapo ndio tume isihusike kwa sababu kesi bado iko mahakamani. Sasa na kesi tena inakuja mbele yake, unaona sasa itabidi aweze kuchanganua zaidi, kuipatia tume mamlaka wakati ule na kuiruhusu iendelee. Tayari ni uamuzi tosha kwamba tume ya uchaguzi nchini ilikuwa ikitekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, kwa sababu makamishna watatu wamefanya chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali. Hata Musinga mwenyewe ambaye ni rais wa mahakama ya rufaa aliweza kupitia ule uchaguzi pale, uteuzi ambao uchaguzi ulisimamiwa na IEBC yenyewe. Sasa nafikiri pale hao mawakili upande wa kudadavua kesi hii wana nafasi nzuri, kwa sababu tayari IEBC iko mahali salama. Masuala mengine ambayo waliweza pia kuyadadavua ni kuhusiana na jinsi majaji walivyokuwa wanatoa zile reference zao ama marejeleo yao katika maamuzi yao. Inasemekana walitumia sana Wikipedia, na Wikipedia huwezi kutumia unapopata fasiri ya kuweza kutoa hukumu kali kuhusiana na kesi katika mahakama ya juu. Kwa hivyo ni mambo wanazidi tu kutia, tunasema pancha, ama wanazidi kufusa ule uamuzi uliotolewa na mahakama hii ya juu. Kwa hivyo ni mzigo mzito, ni mzigo mzito ambao tunauona unaendelea katika mahakama hii ya rufaa, ambapo mambo yanazidi kuwa bayana, mambo yanazidi kudondolewa moja baada ya jingine kuhusiana na jinsi kesi hii itakavyo. Kumbuka ni kitu ambacho kimegharimu serikali pia pesa nyingi tayari, na inasubiriwa tu mahakama haya yataamua vipi ndo pengine kura ya maamuzi ifanyike, alafu maandalizi pengine ya uchaguzi mkuu yaweze kufuatia. Na kumbuka uchaguzi mkuu tayari wamezungumza vigogo, wamezungumza viongozi, na wote wanasema hamna ruksa ya kuweza kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi lazima ufanyike ndani ya katiba, kwa mujibu wa katiba, kama katiba inavyohoji. Kwa hivyo hapata kuwa na ruksa ya kuweza kusogeza uchaguzi mbele. Kwa hivyo lazima uchaguzi ufanyike ndani ya katiba na kama katiba ilivyoweza kuongoza kwamba lazima iwe ni mwezi wa 8.
Naam. Naam.
Sasa haya yanazidi kuendelea, na kuna hili swala la presidential liability where the High Court outlined the president can be sued in his personal capacity. Sasa huyu Oraro ambaye ni wakili mpevu tu, kumbuka alikuwa The Hague wakati wa kesi ya Uhuru Kenyatta na William Ruto.
Na vile vile aliweza kutetea kesi ya Kibaki na Raila wakati ule ambapo kulikuwa na tafrani nchini Kenya. Kwa hivyo Oraro anazidi kuchanganua masuala mazito na ni mmojawapo wa mawakili ambao Kenya inampa heshima sana, na kwa sababu ya amebobea na ana tajriba ya muda mrefu na ana uzoefu mwingi kwa kesi nzito nzito. Kwa hivyo ni mambo ambayo usikose kuyatazama kwenye runinga kwa sababu yanakujia mbashara karibu katika runinga zote. Kwa hivyo utatazama na kisha utaweza kupata uondo huu jinsi unavyoendelea. Kwa hivyo ni kinyang'anyiro tunasema cha intellectuals, yani wale wasomi wa kisheria. Sasa tunataka kuona huyu mwanasheria anadadavua sheria vipi na mwingine ana
Mwingine alikuwa ananiambia asubuhi hii wiki nzima huko kotini, yani mahakamani ni umombo tu, uzungu kwenda mbele.
No. Uzungu.
Yani hakuna masuala mengine sahihi, kwa sababu mawakili ni wasomi na wasomi utasikia my learned friend.
Lakini ingekuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine tungeona Kiswahili kikitumika mahakamani. Hawa wanaogopa, japo Patrick Lumumba angekuwa ametumika kwenye mahakama haya pengine angezungumza kwa lugha ya Kiswahili na wengi wangekanganyika kwa sababu angetumia msamiati wa Kiswahili ambapo huu wangu huko afadhali huu si mzito huu wewe nawe.
Naam. Kama huo wako.
Sasa ndio mambo yanavyoendelea haya, na tunataka kuona iwapo pengine hii BBI itakubaliwa kuendelea, ngoma wanasema reggae itarindima, ama pengine mara hii tutakwenda njia tenge, ama itakuwa ni Jerusalem, ama itakuwa ni pengine ngoma nyingine. Kwa hivyo haya, wewe ndugu mtazamaji, kumbuka yanakujia moja kwa moja mbashara katika kituo hiki cha runinga ya Tawala, na sisi tunasema zidi kuwasiliana nasi kwenye mifumo yetu ya kimitandao pamoja na Teknohama, na vile vile unatupata Facebook Live chini ya mshipi kwenye runinga yako pale, unaweza kuwasiliana nasi ukatuma ujumbe, swali lako, ama ukaweza kudadavua nasi tunavyozidi kuchanganua masuala haya katika runinga hii. Kumbuka tu hili ni pote la kwanza, uchambuzi wa magazeti. Pote la pili linakuja, ambapo leo ikiwa ni siku ya asasi za jamii, tunaye mgeni wetu ambaye kesha wasili katika studio zetu, na katika sehemu ya pili tutakuwa naye atusaidie kuchanganua masuala mbalimbali. Kumbuka tuliweza kuuliza unafikiria vipi kuhusiana na mauaji ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kenya na kutotii ama kutofuatiliwa kwa sheria katika Jamhuri hii ya Kenya. Je, Kenya inaelekea wapi? Tunakwenda wapi? Sasa wewe jiandae ama zidi tu kutuma maswali yako kimbele, ili kwamba tutakapokuja katika sehemu hiyo tuweze kushirikiana nawe katika kuchambua masuala haya.
Naam, hiyo itakuwa ni sehemu ya pili, lakini sehemu ya kwanza kama ilivyo desturi tunaendelea kuchambua magazeti na kuangazia ni yapi yaliyojiri magazetini siku hii ya leo. Na mimi nikiendelea kwenye Taifa Leo ni kuwa Osoro ajitetea kwa kugeuka bubu bungeni. Osoro ajitetea kwa kugeuka bubu bungeni. Sasa yeye amekuwa wa kwanza.
Kuongea sasa.
Jana tulikuwa tunasema wale ni wale mabubu wananyamaza bungeni, lakini huku nje kwa mihadhara, kwa mikutano, kwa mazishi wanaongea kweli kweli. Lakini yeye amekuwa wa kwanza, amesema mimi mnanionea bwana, huwa naongea, kuna miswada nimepeleka ya eneo bunge langu na akaiorodhesha pale. Sasa sijui kama kuna yupi mwingine atakaye, anasema ule utafiti hapana, hawaaminiani na hawakubaliani nao kabisa.
Labda alikuwa anaongea nje ya bunge. Manake haya ambayo yametolewa na hii Mzalendo, nafikiri Mzalendo Trust, ni kuhusiana na uchunguzi na ile Hansard pale bungeni.
Naam, Mzalendo Trust.
Kumbuka kuna mitambo ya kunakili mazungumzo yote, pamoja na pengine wapo wale wafasiri wa wale tunaita transcribers, wale ambao wao wanaandika yale yanayozungumzwa, wanaandika sasa kwa kalamu ama wanachapisha.
Naam. Naam.
Yapo yote bungeni. Sasa yeye hawezi kuja akajitetea baadaye akasema kwamba huwa anaongea bungeni na ile mitambo ikakosa na sidhani kama ile mitambo inachagua kwamba huyu tumnase, huyu tusimnase. Ni ukweli kwamba jukumu kubwa la wabunge ni kuweza kupeleka miswada bungeni ya kuunda sheria ama kurekebisha sheria ama kuja na mbinu ambazo zitasaidia katika maeneo bunge wanayotoka.
Naam.
Kwa hivyo
Amesema kwa sababu ya corona mwaka mzima wa 2020 walikuwa wanafanyia mikutano nyumbani. Kwa hivyo hizo mihadhara ilikuwa inafanyiwa nyumbani, kwa hivyo ilikuwa inapitia katika ile mitandao ya kijamii, bali si pale bungeni. Kwa hivyo alikuwa anachangia, nyinyi ndio mlikuwa hamumuoni, lakini alikuwa akichangia kwa sababu walikuwa na work from home.
Najua huu kweli umewabana wengi, wanalia sana, wameaibishwa, lakini majukumu yao waliyasahau, walisahau.
Wengi unakuta sasa ilikuwa ni mambo ya kwenda mashinani na barakoa, japo ilikuwa ni jambo zuri, lakini tulihitaji pia tuweze kuonyeshwa kwamba ni miswada mingapi. Maanake naona miswada michache sana, sijui ni ngapi, sijamakinika kwenye takwimu, ni kama 19 ama 39, sijashika sana, lakini ilikuwa miswada michache sana ambayo ilipitishwa safari hii.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Naam.
Vile vile tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti la Taifa Leo ni kuwa wanabiashara kuruhusiwa bustani ya Mama Ngina kuanzia kesho. Hiyo ni baada ya tuliona Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir juzi alikuwa wenyewe wakazi wa kule wanasema wakazi walilia sana, ndio maana akaona apeleke mswada ule bungeni, lakini imekuwa ya haraka sana kwa sababu ni juzi tu, juma moja hata halijaisha sasa, na wafanyibiashara waliokuwa wakifanya biashara pale bustani ya Mama Ngina wameruhusiwa kurudi na kufanya biashara zao, ila hakuruhusiwi mabodaboda zile tuktuk kuingia kule ndani, ni wanabiashara peke yake, wale wafanyabiashara na wale wanaofanya mazoezi. Kwa hivyo ni afueni.
Ni afueni japo nafikiri wakazi wa Chuda, eneo bunge la Mvita, walipokuwa wakizungumza katika Sauti ya Mkenya papapa kwenye runinga ya Tawala, nafikiri Abu Swamad, Mheshimiwa Abu Swamad alikuwa ameshaanzisha mchakato wa kuendeleza mambo haya katika bunge la taifa.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wakazi wa Chuda, sauti yenu ndio imezungumza, nafikiri mlizungumza hapo mbeleni kabla ya kuzungumza kwenye runinga, na katika mazungumzo haya nafikiri mheshimiwa aliweza kusikia kilio chenu akapeleka bungeni na sasa afueni.
Mhm.
Na tunawashukuru kwa kuweza kuongea. Msingeongea pengine yasingetokea haya. Na Abu Swamad pia asante sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba sehemu ile inakidhi mahitaji ya wale waliokuwa wakifanya kazi pale, ama hata wengine ambao watajumuika kufanya biashara pale ndani kuweza kukuza huu uchumi wetu mdogo mdogo.
Naam. Mhm.
Naam.
Na hayo ni ya bustani ya Mama Ngina. Alikuwa amepeleka pia na ile bahari ya Pirates inaitwa Mombasa Beach. Sasa bado hatujui kama pilika pilika za hapo kunaendaje, kwa sababu pia kule kuna wanabiashara wengi sana ambao wanafanya biashara zao kule, lakini imekuwa hivi punde wakuwa wamesitishwa na biashara hizo haziendi, ambao imefanya uchumi wao umedorora. Wenye tulizungumza nao walikuwa wanalalamika wakisema kuwa hata watoto hawaendi shule kwa sababu kipato chao cha kila siku kilikuwa kinatokana na kufanya biashara maeneo yale. Kwa hivyo pia hilo lizidi kuangaliwa na tuone afueni ipatikane kule, kwa sababu kama Mama Ngina ishapata suluhu, basi pia tupate suluhu lengine kule ufuoni.
Naam.
Mhm.
Nafikiri ni katika michakato tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ndogo ndogo wanapata afueni, manake maisha yamekuwa magumu.
Naam.
Kwa hivyo japo sheria lazima zizingatiwe na mikakati iwepo ya kuhakikisha kwamba tandavu hili la corona halitaathiri watu, lakini biashara zikifunguliwa, maeneo hayo yakifunguliwa, nafikiri kutakuwa na kina sisi wale wenye uchumi wa chini kuweza kupiga hatua kupata chakula na pengine kuweza kukidhi mahitaji mengineyo.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lifikiriwe, na pia tunaona watalii wakizidi kuja nchini, nafikiri itakuwa ni jambo zuri pia pale yale mandhari kutazama tu.
Mhm.
Wapo wale wenzetu wanaotoka ughaibuni kuja kutazama, kupiga picha tu, basi wao wanaona raha, na wakija hivyo wanatuletea zile pesa kutoka nchi za nje.
Mhm. Naam, kwa sababu hawatakaa pale wakitazama bure, lazima wanunue mayai, crisps.
Naam, kuna madafu pale.
Ehe.
Naam, Zuma amepata pigo baada ya kuamriwa mahakama kuamua kwamba akae ndani miaka 15.
Mhm.
Nafikiri ni funzo kubwa sana kwa viongozi.
Miezi 15 umemwekea mingi sana.
Miezi 15. Miezi 15 gerezani kwa sababu ya makosa ambayo alitenda akiwa rais wa jamhuri hiyo ya Afrika Kusini.
Mhm.
Na nafikiri ni funzo sana kwa viongozi wetu, hususan wale wa Afrika Mashariki.
Mm.
Wanajijua, tutaki kuwataja majina, wanajijua viongozi wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, viongozi bara Afrika, wale ambao hawataki kutii katiba za nchi zao. Sasa kikango chao kiko karibu, nafikiri Zuma atakipatapata vizuri sana.
Mhm.
Na hiki chama cha ANC chama kizuri sana, ni chama ambacho kinang'atua aliyeko madarakani.
Mm.
Kumbuka Thabo Mbeki walimpiga pute, Zuma naye ndo huyo.
Naam, naam.
Unaona sasa.
Mm.
Sasa mpaka hata mahakama yameamua. Na ningefurahia kama Jamhuri ya Kenya ingekuwa na chama kama hiki ambacho kinaweza kumtoa, kumvua mbeleko rais aliye madarakani na kumtoa kwenye madaraka. Itakuwa jambo zuri sana.
Basi hata sasa angekuwa ashatoka kulingana na vile David Maraga na Musinga walisema na Willy Mutunga wangekuwa sasa, naona
Kabisa kabisa. Na Willy Mutunga, eh? Sasa hivi tungekuwa na rais mwingine ambaye pia angekuwa amejifunza kutokana na makosa ambayo pengine yule mtangulizi wake amefanya. Na pia vile vile tunataarifiwa kwamba chama cha KNUT kilitarajia makubwa kutoka kwa Teacher Service Commission na limekuwa pigo kubwa sana.
ala, aha,
Na nafikiri Sossion mahali alipo, japo alitoa machozi aking'atuka, lakini sasa naye anacheka ndani kwa ndani.
wamejua umuhimu wake.
Anasema kwamba kumbe Sossion alikuwa na msimamo mkali kwa sababu alijua hawa jamaa wanafanya kazi vipi. Sasa walimu wametoka na machozi pia pale ndani kwa ndani, japo hayakuonekana bayana, lakini walitarajia kuwa na nyongeza, lakini wameambiwa nyongeza hamna.
Naam.
No pay rise for teachers. It is now official. Katika pembe moja ya juu ya ukurasa huu wa The Standard hapa mbele.
Mimi niliona ule mkutano utazaa matunda.
Wengi walitarajia,
Kumbe ulikuwa utambulia patupu.
na huyu nani Collins Oyuu kama alishawishiwa. Na wale walimu pia wakashawishiwa, wakaambiwa bwana, nyinyi nyote mpigeni Oyuu.
Na sasa walimu walikuwa na matumaini sana na
Kama nani Sossion atagombea pia msimpe kura, mpatieni Oyuu, manake sisi tumeamua tutatimiza nyongeza, tuwapatia, kutakuwa na CBA mpya, kutakuwa na mkataba mpya. Haya, Sossion ndio huyo, machozi ndio huyo, akatangaza kwamba yeye kwisha na mambo ya utetezi wa vyama vya wafanyikazi. Na alipokwenda siku moja baada ya yeye kwenda mkutano ndio huo, walimu pia wanaambiwa bwana, hapa cha pesa hamna. Unaona sasa?
kubaya huko.
Na Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba watu wazima wote watapata chanjo ifikapo mwaka 2022. Hiyo ni kulingana na jinsi pengine bara Afrika linavyotazamia kuunda chanjo yake. Alafu kuna ile ambayo iko South Africa tayari inaundwa, Johnson and Johnson, na nafikiri zile ambazo zinatoka nchi za nje pia. Sasa na wanasema wameweka mikakati kwamba kuanzia mwezi wa 8 watakuwa wanachanja watu elfu nafikiri 750 kama sijakosea ya kila siku, ili kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 chanjo hii basi imeweza kuwafikia watu wote wazima.
Naam. Naam.
Na kumbuka ndugu mtazamaji, gonjwa hili tandavu hili lipo na ni kweli. Chukua tahadhari, fuata zile tunasema itifaki zilizowekwa na Wizara ya Afya. Hakikisha kwamba unazingatia kila itifaki iliyowekwa ili uweze kujinusuru wewe pamoja na wapendwa wako. Naam.
Kwa sababu siku zote huwa wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Kabisa kabisa, naam.
Naam, kwa hivyo tujikinge, tusingoje tukaja tukatafuta matibabu, tujikinge mwanzo ili tusipate hayo madhara ya virusi vya korona. Kwenye gazeti la Taifa Leo tukimalizia, mpenzi mtazamaji, ni kuwa Ruto anyemelea viongozi zaidi ya ngome ya Uhuru. Haya ni yale masuala bado tulikuwa tunazungumzia hapa jana ya kuwa Ruto ameingia kule Kiambu, ameshikana na yule mwakilishi wa kike wa kaunti ile
Wa Muchomba.
na wale baadhi ya wabunge. Sasa kumbe kiwewe kimeingia katika Jubilee, wanasema kuwa Ruto amevamia sana bwana, mbona anakuja moto na huyu mtoto wake UDA, kwani UDA ni nini? Shida iko wapi?
Ana uhuru wa kikatiba, ana uhuru wa kikatiba, manake yale madhila amepitia, pengine ule mtikisiko amepata.
Anatumia, ana uhuru wa kikatiba.
Wewe ukiwa kwamba wewe ni naibu wa rais wa jamhuri, alafu unaambiwa kwamba ofisi yako haiwezi kuhudumu mpaka kila kitu sasa kimehamishwa kwenye ofisi ya rais. Sasa huna mamlaka yoyote kwa sababu una kauli kinzani na ya rais. Sasa kama huko sikudhalilishwa ni nini? Sasa inabidi achukue njia nyingine, na njia hii ni aliweza kuunda chama hiki kisirisiri, UDA kikatokea. Kwanza alidanganya. Unajua Ruto amepevuka, Baba Moi alimuunda vizuri sana. Kaja pia kakaangwa vizuri na Raila Odinga. Akaja sasa yuko na huyu jamaa ambaye wanamuita kaka yake mkubwa huyu Uhuru Kenyatta. Sasa ameiva kisiasa yule, anajua mipangilio, na nafikiri kwanza aliwadanganya kwamba kuna Jubilee nyingine, ameunda Jubilee nyingine.
Naam. Naam.
Unaona sasa wao wakaweka akili zao kwamba huyu jamaa ana chama kingine, wakaanza kumtikisa katika lile jumba la Jubilee kwamba haingii. Kina Raphael Tuju wanazungumza hampi ruksa ya kuingia pale.
Naam. Naam.
Hakujua kwamba ametumia watu wengine kufungua UDA ambayo ikasajiliwa tayari.
Naam.
Unaona sasa. Sasa yeye yuko salama na ana uhuru wa kikatiba kuweza kutembea katika Jamhuri ya Kenya, ila tu sasa Tandavu la corona ndio shida. Lakini ana uhuru wa kutumia watu wake, hata kunyafura wale viongozi wengine kutoka zile ngome ambazo anaona zitamsaidia ili aweze kugombea kiti hiki, manake rasmi sasa kwamba lazima atakuwa kwenye debe la urais.
Ndio maana ameingilia sana ngome ya Uhuru kwa sababu na kule ndiko ngome ya UDA inarindimwa kisawa sawa, ni kama ambaye sio huko, ni kinaya kabisa.
Ndio. Ana hatujui, manake tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na UDA na Jubilee.
Naam.
Kuna mtu amejitokeza ambaye pengine huenda akabadilisha mkondo wa siasa, Jimmy Wanjigi.
Wanjigi, naam.
Jimmy Wanjigi, kumbuka huyu jamaa ana rasilimali za kutosha, na huyu jamaa amekuwa kingmaker. Yeye amekuwa akicheza siasa za kuunganisha, kutuliza taifa. Lakini mara hii amesema yeye lazima atakuwa mfalme yeye mwenyewe.
Hataki tena kuwa kingmaker.
Unaona sasa huenda ikabadilisha mkondo. Huenda pengine Ruto akajipata naungana na Jimmy Wanjigi, manake Jimmy Wanjigi anatoka eneo la kati ya Kenya.
Naam.
Unaona sasa, na hatujui, siasa ni siasa. Huenda hata Ruto pia akajikuta tena anafanya kazi na Raila Odinga. Yapo haya yanawezekana. Kwa hivyo kabisa kabisa.
Mimi wanasema muamuzi ni mwananchi. Awe nani awe nani, mwananchi ndiye mpiga kura na yeye ndiye muamuzi wa mwisho. Kwa hivyo tutajua mbivu na mbichi ifikapo mwaka wa 2022 mwezi wa 8.
Naam.
Naam.
Na hiki chama cha walimu KNUT kimeipatia TSC juma moja kuweza kutoa nyongeza ya mshahara, la sivyo kuna kidumbwedumbwe kinanukia, kuna mgomo. Mgomo, wanasema mgomo babu kubwa ambao hujawahi kushuhudiwa.
Watasema
Kumbuka walikuwa pale KNUT pamoja na KUPPET.
naam.
KUPPET kumbuka ni miungano ya hao walimu kuanzia sekondari huku na kuja ngazi za juu. Sasa wanaungana na wenzao katika shule za msingi na wanasema iwapo tume ya kuajiri walimu TSC haitatoa ishara ya nyongeza baada ya juma moja, kutakuwa na mgomo mkali sana katika Jamhuri ya Kenya, na hili linaonekana huenda likatatiza ratiba ya masomo ambapo mwezi wa 7 inatakiwa kuwe muhula wa kwanza unaanza tena.
Naam. Naam, naam.
Unaona sasa inabidi TSC na serikali waende mbio, manake kama Sossion alikuwa shida wamemtoa kando. Sasa hao walimu sasa wana shida gani? Manake wao wanataka promotion.
Wanataka pesa.
Unajua walimu wamesoma. Hata yule ambaye alifanya P1 college akaja akajiongeza akaenda university akawa na degree, wanasema job group imepanda, lakini sasa nyongeza bado ndo hafifu.
Naam. Bado.
Unaona sasa wanataka zile promotion pia ziwe, mtu anatolewa kama mwalimu wa kawaida anakuwa deputy ama naibu wa mwalimu mkuu, anapandishwa anakuwa pengine mwalimu mkuu. Unaona sasa, hayo ndio mambo ambayo wanataka. Alafu kuna walimu wengi waliohitimu ambao wako kule nje hawajaajiriwa, na hiki ndiko Sossion alikuwa anapigania.
Naam.
Sasa wakamuona yeye huyu ni mbaya. Sasa hao walimu wengine wana shida gani sasa?
Wanataka pesa na nyongeza mishahara hadi wamekuwa wakiahidiwa siku zote, Nyawara.
Na Sossion alikuwa anataka nini? Kama sio hayo.
Huyo ni mwanasiasa na bado yuko huku, alikuwa ni asimame kama yeye, asimame mahali pamoja, aeleweke.
Na TSC na KNUT ni wanasiasa pale. Kumbuka Ambrose Adongo, yule babu alikuwa mzito vile, akiongea Kenya yote nasikiza.
Naam.
Na hata Moi afanye nini? Kumbuka enzi za Baba Moi.
Naam.
Nani angesimama kumpinga Baba Moi enzi hizo? Lakini Ambrose Adongo alikuwa anasimama anasema, walimu, Monday hakuna shule. Na utapata mwalimu shuleni.
Na walimu hawaendi.
Unaona sasa?
Hata sisi tuliambiwa na baba tusitumie Airtel na hatukutumia, unakumbuka?
Hata maziwa tuliambiwa kampuni fulani tusitumie maziwa. Basi ndugu mtazamaji, hii ni Damka na Tawala, likiwa ni pote la kwanza uchambuzi wa magazeti tumekuletea kama mambo yalivyo, na tunakuomba usibonyeze kitenza mbali wala usicheze na kitufe, kwani tunakuja muda usiokuwa mrefu tukuletea pote la pili, ambapo leo tuna mgeni wetu. Nakumbuka leo ni asasi za jamii, na tuliweza kukuuliza wewe unafikiriaje kuhusiana na haya mauaji, utekaji nyara unaoendelea katika Jamhuri ya Kenya na kutofuatiliwa kwa sheria katika Jamhuri ya Kenya. Nchi hii inakwenda wapi? Inaelekea wapi? Ungana nasi katika pote la pili.
Kumekucha Afrika.